Kwenye video hii na share na wewe jinsi ya kuwa bora katika unachokifanya. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zaid Gomero. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Jinsi ya kuwa bora zaidi katika unachokifanya. Kama unataka kujiboresha na kuwa bora zaidi katika malengo yako, jambo lako au kazi unayoifanya, unahitaji watu wa kuapproach na waappreciate kazi yako au kuweza kupambana na ushindani uliopo katika hilo unalolifanya, then fuata njia hizi. Njia ya kwanza ni anza na hatua ndogo ndogo. Jua kuwa haujakamilika na ndo kwanza unaanza, then usipoteze imani yako juu ya hicho ambacho unachokifanya, na kumbuka kuwa una nafasi nyingi ambazo zinakusubiri mlangoni. Kila asubuhi ni mwanzo mpya. Hata kama haujisikii vizuri katika jambo ambalo unalifanya, lakini bado unapenda kulifanya, then kuwa na mwendelezo na usikate tamaa kwa sababu haupati matokeo ambayo unayoyataka. Jua kuwa ipo siku utaamka utajikuta upo mbali na pale ulipoanza. So anza na hatua ndogo ndogo. Kama ni biashara, anza na hatua ndogo ndogo. Kama ni upo kwenye YouTube, then anza na hatua ndogo ndogo ambazo zitakupeleka kwenye mafanikio ambayo unayahitaji. Siku zote kumbuka, hauhitaji kuwa vizuri kuanza, lakini unatakiwa kuanza ili kuwa vizuri. Njia ya pili ni soma. Unaweza kawa umezaliwa na ujuzi, lakini bado unahitaji mtu wa kukufundisha jinsi ya kuutumia vizuri ujuzi wako. Tafuta mshauri, mwalimu au mtu ambaye anaweza kukufundisha, au pia tumia vitabu na kusoma article mbalimbali mtandaoni na kuwa serious kuhusu unachotaka kufanya na wapi unajiona wewe mwenyewe. Kama utaishia kupoteza siku zako kwa kufanya kazi kwa bidii tu na kwa maono yako, hauwezi kufanikiwa bila ya kusoma, bila ya kujifunza. Mfano, YouTube wana update vitu vipya kila mwezi ambavyo unahitaji umakini na kusoma vizuri. Kama hauelewi, tafuta mshauri au tafuta YouTuber ambaye anaweza kukusaidia. Ukiamua kulay back tu bila ya kusoma, bila ya kujifunza, then mafanikio unayoyataka kwako kwenye hii online platform itakuwa ngumu, au katika jambo lolote lile ambalo unalolifanya. So kama unataka kuwa YouTuber na hujui unapoanzia, tafuta YouTubers wengine ili waweze kukusaidia. Unataka kuandika kitabu na hujui pa kuanzia, lakini una watu waandishi wa vitabu na unajuana nao, then omba msaada kwao wakufundishe jinsi ya kuanza, na kwenye hiyo process ndo utajifunza kuandika kitabu. Njia ya tatu, siishi kwa sheria. Sheria zilizotengenezwa na jamii yetu zisikuzuie wewe kuwa bora katika jambo unalolifanya au unalotaka kulifanya. Mfano, umekuwa engineer kwa sababu tu ndugu zako wamekuchagulia wewe kuwa engineer, labda hata haupendi, then unafanya kazi usiyoipenda na kuishia na majuto. Hauwezi kufanya kitu bora, kufanya kitu ambacho unaweza kufanya ikawa the best kabisa kwa sababu umechaguliwa na mtu fulani. Hauwezi kuwa YouTuber mzuri, hauwezi kuwa na uvumilivu katika hiyo online platform kwa sababu umechaguliwa au kuna mtu kukwambia kwamba YouTube kuna hiki na hiki na hiki, then fanya. Kwa hiyo unafanya kwa sababu ya kitu fulani, right? Kwa sababu ya lengo lingine kabisa ambalo liko nje ambalo wewe ndio limekufanya uingie huko, lakini hauna mapenzi nacho. Kwa hiyo usiishi kwa sheria hizo za kuchaguliwa kitu au cha kuambiwa kitu kwamba kitu fulani kiko vizuri, then nenda kafanye, then unaenda kufanya kwa sababu ukipendi, at the end of the day kama ukipitia changamoto then unakata tamaa. Kwa hiyo tengeneza your own A game ya maisha yako na nenda kafanye kwa moyo wako wote na endelea kupambana, hakikisha kuwa unafikia mafanikio ambayo unayahitaji. Asikuforce mtu, asikuwekee mtu sheria zozote, fanya kitu fulani kwa sababu mimi nimekuchagulia, lakini wewe ukipendi hicho kitu hauwezi ukafanya your all the best kwenye hicho kitu ambacho wewe umechaguliwa. Kwa hiyo tengeneza your own vision ya kazi ambayo unataka kuifanya. Hauwezi ukasema unataka kuwa daktari, mtu kakuchagulia unataka kuwa daktari lakini haupendi kuwa daktari. Lakini utaposema unapenda kuwa daktari au unapenda kuwa YouTuber, that means ni kitu ambacho wewe unachokipenda na utakifanyia kazi kwa bidii na and I'm sure utakifanya kwa nguvu zako zote na kwa mapenzi yako yote. Njia ya nne ni kuwa na mwendelezo na unachokifanya. Mara nyingi huwa nazungumzia hili kuwa hakuna mtu aliyekuwa maarufu kwa siku moja. Ni muunganiko wa miaka mingi na kufanya kazi kwa bidii, imani na nia ya kweli. Nakumbuka unahitaji uvumilivu, lakini kama ukikosa uvumilivu unaweza usifike popote karibu na lengo lako. Mfano, wewe ni YouTuber na unatakiwa uwe consistent, right? Uendelee kufanya kazi kwa bidii ili uweze kuwa discovered, watu waweze kukujua kwamba wewe ni nani na unafanya nini kwa watu gani.
Right? Ili watu waweze kufahamu, waweze kujua ni mtu fulani anafanya kitu fulani, ili uweze kuwa discovered, content zako ziwe discovered and all that kind of stuff. Lazima uwe consistent, endelea kufanya kazi kwa bidii, endelea kutengeneza content, endelea kuupload ili watu waweze kukufahamu wewe ni nani na unafanya kitu gani. Mazoezi yanamfanya mtu kuwa bora zaidi, kaa ukijua hilo. Kwa hiyo hata kama unafikiri haupo vizuri katika hicho ambacho unachokifanya, ni bora zaidi kujiendeleza na kujifunza na kufanya kazi kwa bidii katika hicho ambacho unachokifanya. Kama unataka kufanikisha hicho unachokifanya, utakuwa na mapenzi nacho ambaye atakufikisha unapopataka. YouTube ni online platform ambayo ni ngumu sana kuwa discovered. Watu waweze kujua wewe ni nani, unafanya nini, content zako ziweze kwenda mbali zaidi. Unatakiwa kuwa consistent, na kwenye hiyo hali ya kuwa consistent na unapoanza, kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza kukufanya ukate tamaa, lakini kama ukiwa na mapenzi na hiki ambacho unachokifanya, then hautokata tamaa. Njia ya tano ni kumbatia uoga wako. Uoga ni jambo baya sana linalotokea, si tu kutunyong'onyesha, ila pia linatufanya tuamini kuwa hatuwezi kufanya chochote katika maisha. Lakini swali ni, je, unadili vipi na uoga? Uoga kukataliwa, uoga kufeli, uoga wa mafanikio. Niandikie kwenye comment ili swali la kuuliza, unadili vipi na uoga? Nafikiri katika masomo yanayokuja nitashare na wewe hilo. Lakini kama unaogopa kufikia mahali parefu, then chagua sehemu fupi. Usiruke kwenye jengo kubwa bila ya parachuti. Na hivyo ndo ambavyo utariski kila kitu na ushindwe na uoga. Lakini kama unataka kuwa bora katika unachokifanya na kufikia mafanikio, then you have to jump. Lazima uruke. Kama unataka kuwa the best YouTuber, then you have to jump. Lazima uruke. Kama unataka kuwa mjasiriamali, lazima uruke. Usikubali uoga kurudishe nyuma. So pambana nao. Face your fears, not only facing them but also embrace them. Pambana na uoga wako, sio tu kupambana, then pia ukumbatie. Kuna vikwazo vingi katika safari ya maisha, na moja kubwa linaweza likawa ni ushindani mkubwa katika hicho ambacho unachokifanya. After all, unasimama vipi pindi watu zaidi ya milioni wanafanya hicho ambacho unachokifanya wewe? Lakini wazo hili lisikusimamishe. Jaribu kujiboresha wewe mwenyewe na kuwa bora katika hicho ambacho unachokifanya, katika lengo lako, katika ndoto yako. Kuna YouTubers wengi sana, so ukijiboresha zaidi na kufanya kazi kwa bidii, you can be the best. Swali la leo, je, unadili vipi na uoga? Niandikie kwenye comment, uoga wa mafanikio, uoga wa kufeli, right, uoga wa kukataliwa. Unadili vipi na uoga pale inapotokea hiyo hali katika maisha yako? Niandikie kwenye comment swali ambayo nakuuliza leo, unadili vipi na uoga? Kama umependa video hii na upo tayari kufanya kazi ambayo nilioshare na wewe leo, then like na comment na share kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yangu, sijajua unasubiria nini. Subscribe muda huu na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini pia ni njia pekee ya kuweza kunisupport ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, see you soon.